JKT ni chombo kikubwa sana. Vijana wengi wamefunzwa vizuri, wengi wamepata elimu ya juu, wengine elimu za amali za kuendesha maisha yao. Na katika elimu za amali hizi na elimu za ufundi, huku Zanzibar tunasema amali, amali maana ni ufundi unaokuendesha maisha yako. Wale waliofundishwa wakawa wataalamu walibobea katika maeneo yao, na sidhani kama hawa waliopata bakti kufanya kazi katika JKT au kupitia ule muda wa miaka 2 ya zamani, siku hizi sijui muda gani siku hizi?
Mujibu wa sheria ni miezi 3 na wale wa kujitolea miaka 2.
Ndio hiyo miwili, nakusudia hiyo miwili hiyo. Kwa hivyo wanapata manufaa makubwa. Mimi nimeshuhudia wakati ule mwaka 2001 tulivyoanzisha, sikuanzisha upya, tulivyofufua ile ari ile ya kurudisha JKT. Vijana wengi walifurahi sana kwa sababu wanajifunza, wanaijua nchi yao, wanapata mwelekeo wa maisha yao. Maana mtu akifunzwa kazi, iwe kilimo, iwe uhunzi, iwe yote ile, akiiweza vizuri, basi hata kazi ya kuajiriwa haitaki. Anahakikisha maisha yake yanakuwa mazuri kwa kile ambacho alichojifunza. Kwa hivyo mbali ya kuwafundisha nidhamu, kuwafundisha maadili, lakini pia na ulinzi wa nchi yetu. Na ulinzi huu nyie mashahidi wenyewe mliko huko, jinsi gani nchi hii imesaidiwa na jeshi lake la jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa kwa pamoja. Of course kwa Zanzibar sambamba na vile vile na Jeshi la Kujenga Uchumi, maana limeanzishwa kwa msingi madhubuti sana na marehemu Mzee Jumbe. Katika msingi ule ule, huku kaitwa JKT, kule kaitwa JKU. Malezi haya ya silka zetu na utamaduni wetu ni mpana sana, na malezi haya ndio kazi kubwa sana ya JKT, kuwalea vijana wawe wajasiri, wawe na heshima. Heshima, anasema Waswahili, kitu cha bure. Kumheshimu mtu ni kitu cha bure. Ukianza wewe mtu humheshimu, manake wewe hufai. Mdogo lazima mheshimu mkubwa, na mkubwa mpe heshima mdogo wake. Na nyewe kwenye jeshi ndio liko heshima hiyo. Yule askari wa kawaida amekuwa recruited, kuruti mnamuita, wengine wanamuita kuruta, ndio kuruti. Yule lazima naye po heshima yake. Sio kwa sababu hana cheo ndio yeye asiheshimiwe, hapana. Unampa respect na yeye anakupa respect yake, kwa sababu ni bosi wake. Hapo mnapata uongozi mzuri.